Oh, asante Bwana kwa ajili ya wema wako Mungu. Umetuonekania Mungu wakati tulipokuwa tunaangamia kwenye dhambi, ukamtoa mwana wako wa pekee aje duniani ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Twasema ni asante Baba, uinuliwe na usifiwe kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye upendo. Asante, haleluya, jina lako litukuzwe. Amina.
Upendo wa Yesu pale msalabani washangaza sana, washangaza sana. Baada ya kutendewa mabaya pale msalabani, alitamka hivi, alitamka hivi: Baba wasamehe, kwani hawajui wanalolitenda. Baba wasamehe, Baba wasamehe. Baada ya kutukanwa na kudharauliwa, Yesu hakutamka mbaya, Yesu hakutamka mbaya. Upendo wa Yesu pale msalabani washangaza sana, washangaza sana. Baada ya kutendewa mabaya pale msalabani, alitamka hivi, alitamka hivi: Baba wasamehe, kwani hawajui wanalolitenda. Baba wasamehe, Baba wasamehe. Baada ya kutukanwa na kudharauliwa, Yesu hakutamka mbaya, Yesu hakutamka mbaya.
Pendo la ajabu Mungu ulituonyesha msalabani pa Mwokozi, hapo ndipo nilipata msalabani pa Mwokozi, hapo ndipo niliona mimi mwenye dhambi. Asante Baba, asante Baba, maana isingekuwa ni upendo wako, hakika sisi tungeangamia. Tazama Bwana, wokovu wetu tuliupata pale msalabani. Tazama Bwana, kwa kupigwa kwako wewe mwenyewe sisi tulipona. Hakika Mungu unastahili, unastahili sifa na utukufu. Pokea sifa ukiwa katika kiti cha enzi. Haleluya. Ni upendo
Wa namna gani Bwana wetu alitupenda, ushindi wa namna gani Bwana wetu kashindania,
Bwana ni ushindi Bwana kwa kupigwa kwake.
tumepata wokovu, ukimwamini utaokoka.
Kwa kupigwa kwake msalabani.
Na kukataliwa naye Mungu. Alifanyika daraja kati yetu na Mungu Baba. Damu iliyomwagika ni ya thamani kubwa sana kwetu, ni dhihirisho kamili ya upendo sio na kipimo kwetu. Tulipokuwa wa kuangamia na kukataliwa naye